Mlongia hapa Robert, niko Mlongia na mkutano wangu na wananchi wangu.
Ndiyo mheshimiwa.
Tulizungumza swala la maji Mlongia,
Naam.
na wewe ukaniambia kuna changamoto ya vifaa.
Naam.
Tulikubaliana nini?
Tulikubaliana tununulie vile vifaa ili tuje tutatue ile tatizo la changamoto nani ya Mlongia kwa ajili ya huduma ya maji.
Mmefanya nini mpaka sasa?
Mheshimiwa, tunashukuru kwanza wewe umetununulia vifaa hivyo husika vilivyokuwa vinapungua. Vifaa hivyo tumepata na wataalamu walifika site hapo wakafunga baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuhakikisha maji yanafika kwenye tenki, na tunapoongea hivi maji yamefika kwenye tenki. Bado tuna ambacho hatujakifanya mpaka sasa ni kufungua maji kutoka kwenye tenki ili yaanze kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma kwa wananchi.
Sasa taarifa iliyopo kwa wananchi,
Ndiyo.
hawajaona maji kwenye tenki, hawajashuhudia mtu yoyote kutoka RUWASA wala kutoka wapi kwa ajili ya kufunga hivyo vifaa.
Ndiyo.
Maelekezo yangu,
Naam.
kama sio kesho, lakini natamani ndani ya wiki hii. Leo ni Jumanne,
Naam.
kesho ni Jumatano.
Ndiyo.
Naomba Ijumaa maji yafike kwenye tenki na watu wafungulie maji kwenye tenki, wachotee kwenye matenki yao pale, wakati mnaendelea na michakato mingine.
Sawa.
Ijumaa,
Sawa mheshimiwa. Tutatekeleza hilo mheshimiwa.
Ijumaa,
Mimi mwenyewe nitafika site mheshimiwa ili kuhakikisha tunafanya.
Robert, nasema Ijumaa.
Ndiyo.
Tumeelewana? Kabla hamjakamilisha kwenda kwenye vituo, naomba matenki maji yafunguliwe kwenye tenki.
Tumeelewana mheshimiwa.
Kama yako kwenye tenki, timu yako yote hamia Mlongia, njooni mkamilishe kazi, watu wapate maji.
Sawa mheshimiwa. Sawa. Sawa mheshimiwa.
Mlongia oye! Mlongia safi! Tumeelewana wazazi wangu? Kunti, nimekuwa na nia na dhamira ya kuwatumikieni. Niko tayari kuwatumikieni kwenye kila hatua.